Wakati malaya mkubwa wewe, stori zako nazisikia huko mitaani. Afu naomba msamaha. Mama naomba nisamehe. Mama naomba nisamehe. Mwangalie kwanza.
Mama, naomba nisamehe mimi.
Nimekwambia naomba utoke. Toka. Sitaki kukuona alafu.
Mama, unafahamu wewe ndo kila kitu kwangu.
Toka kwenye nyumba yangu, sitaki kukuona.
Naomba unisamehe mimi.
Nenda kusamehe.
Unafahamu kwamba mimi
Umefanya kosa gani mpaka nikusamehe? Ulijua leo kosa lako, si ndio?
wananisingizia mimi, mbona nafanya kazi?
Nani alikusingizia wewe? Je, eh? Binti wa aina gani wewe? Malaya mkubwa, naomba uondoke kwenye nyumba yangu.
Mama, naomba unisamehe mimi.
Nimekwambia naomba utoke. Toka. Sitaki kukuona alafu.
Mama, unafahamu wewe ndo kila kitu kwangu.
Toka kwenye nyumba yangu, sitaki kukuona. Una tabia chafu unazonionyesha na pia kwa mitaani mimi sizisikii. Naomba utoke.
Mama, unanisingizia.
Toka.
Mama, nimetoka nyumbani nimekuja kufanya kazi. Leo hii nimefukuzwa. Mama na baba uko wananitegemea mimi jamani. Hebu angalia ninavyoteseka. Umenijitolea maamuzi yangu. Mimi nafanya kazi vizuri, leo naonekana sifanyi kazi. Jamani, naomba unisaidie. Mama, naomba unisaidie, mimi sirudi tena kama kuna kosa nimefanya. Naomba unionee huruma mimi.
Mdogo wangu mie huyo.
Oh, ndio mwenyewe.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Choka wewe huku bwana, uji nafasi wewe. Unataka kukaa mlangoni vipi?
Naona unafua fua mwenyewe.
Nafua ndugu yangu. Kama unavyotuona.
Arafa yuko wapi? Mbona unafua mwenyewe?
Kwani Arafa hujayapata?
Yapi tena?
Arafa ndugu yangu nimemtimua. Sitaki hata kumuona ndugu yangu. Mambo ulioniambia yote ukweli mtupu.
Usiniambie.
Nilimkuta na Sharobalo hapa nakwambia. Sikio nakwambia nimekuja kudaiwa asubuhi asubuhi.
Hapa hapa nyumbani kwako?
Oh, kalaila ya mtu nimekuja kudaiwa ndugu yangu.
Ah.
Yaani aibu tupu. Nyumba yangu kweli alikuwa anaifanya dangulo.
Mimi nikasema mimi Arafa anataka kumzalisha dadangu, nakwambia haya mama. Sharobalo mpaka mlangoni shoga yangu.
Oh, nimemkuta mwenyewe kwa macho yangu.
Ai, mimi si nilikwambia.
Nimejuta kumfahamu Arafa.
Pole.
Asante shapoa.
Ndio ukubwa mama.
Hivyo ndo niko hapa nafuafua mwenyewe. Wewe acha.
Haya bana, mimi nilikuja kumwangalia Arafa shoga yangu kama hebu mimi naondoka zangu.
Haya poa basi.
Haya poa, ngoja nikuache unafua mwana.
Haya.
Naenda kibaruani mie.
Haya.
Na poa.
Bwana mjomba, mimi nikuja. Kuja kwangu nadhani kuna fujo zilitokea juzi kati hapo uliziona mbele ya macho yako. Mimi nimekuja kwanza kuomba msamaha wewe, na pili ukaniombee msamaha kwa Arafa. Arafa nampenda kutoka moyoni. Hakuna mwanamke wowote hapa mtaani aliyeingia ndani ya moyo wangu zaidi ya Arafa. Siri silali, sipati usingizi juu ya Arafa. Nampenda kweli, nampenda kutoka moyoni. Nilichokujia hapa, naomba ukaniombee kwa bibi Arafa msamaha ili niweze kuendelea naye, ili niweze kuoana naye. Sijui utanisaidiaje mjomba.
Mkwe wangu, unajua mimi napenda sana au natamani sana wewe umuoe mjomba wangu Arafa. Na baada ya lile tukio siku ile pale, kiukweli nilikaa chini Nikafikiria kama mwanaume, nikagundua pale lazima kutakuwa na tatizo kati yako wewe na Arafa. Mimi mjomba, nataka nikutoe shaka moja kuhusu lile tukio.
Naam.
Kwanza naomba wewe ondoa shaka,
Sasa.
mimi lile nishasamehe.
Sasa.
Na kuhusu Arafa, wala sikuumize kichwa.
Naam.
Mimi nitakaa naye chini, nitazungumza naye ili mradi mrudi muwe kama zamani, muishi kama zamani, kusiwe na matatizo tena.
Sawa, nitashukuru. Mimi nadhani kama utafanya hivyo, najua umenielewa na nitashukuru. Mimi naomba Mwenyezi Mungu alete rehema zake juu ya Arafa, aweze kufungua moyo wake ili tuweze kuwa pamoja katika maisha yetu. Nashukuru mjomba.
Ondoa shaka.
Asante.
Leo naona umejisikia kurudi nyumbani leo.
Hamna mama mdogo, mimi nimerudi nyumbani.
Sasa kinachokufanya ulie kitu gani?
Mama mdogo, kule mjomba aliponipeleka ilikuwa nafanya kazi lakini nateseka.
Unateseka. Aliyokupeleka kwenye kazi nani?
Mjomba ndo alinipeleka.
Kakupeleka huko kwenye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa amekukuta hapo tena ndio umerudi hapa. Hai. Kwa hiyo sasa inakuwaje, ndio umerudi moja kwa moja au vipi? Sasa unavolia unalia nini sasa? Kwa sababu kama kazi umefanya mwenyewe, umetaka mwenyewe, we na mjomba wako mnachukuana hapo. Na kuanzia leo mimi ninachokuomba, huyo mjomba wako iwe mwisho na mwanzo kukuchukua kupeleka kwenye kazi. Kwa hiyo anakuona mzuri wakati upo na mimi hapa, si ndio? Sasa iwe mwisho, na nataka siku nyingine mkapelekane kwenye kazi zenu huko. Haya, ingia ndani.
We kokodo mbona unachelewa chelewa, kokodo mbona unachelewa chelewa. Ah, Ngoka. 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 Ah ah. Hapa kimwili tuko na ila kiroho hemte. Da. Ndio vitu vyote hii umepiga we Ngoka. Hey, yani hapa kama picha ndo lishaisha stilingi kazima. Ngoja. Baba zanguni, baba zanguni, samahani sana.
Chupa muda sio mrefu mwanangu.
Da, samahani. Kama Mungu tu kawashusha. Jamani mimi nina shida. Kuna ndugu yangu amezima humu ndani.
Nani yule?
Nani bwana, nani bwana? Bwana Ngoka amezima ndani.
Ah, Ngoka.
Eh.
Ngoka huyu?
Eh.
Nawaambia kila siku tabia zake za pombe za ulevu levu, kila siku lazima leo. Kwa hiyo issue ni pombe.
Ni hivyo jamani, tumchukueni jamani tukamstiri makaburini, ete makaburini. Tumchukueni tumstiri. Ni humu ndani baba zanguni. Ngoja tumuone. Baba zanguni twendeni. Jamani baba zangu ya Mungu. Kijana alikuwa mzuri sana, tena mtaratibu sana, hata kwenye Kristo anajulikana, lakini da. Ni huyo Ngoka hapo. Rafiki yangu anateketea.
Kumbe Ngoka.
Jamani baba zanguni, mimi mnisaidie jamani, mnisaidie tu, ila ngojeni kidogo. Taratibu vinywaji tu. Mbebe. Mbebeni. Kwake si mmepamanyite. Pamanyite.
Sasa tunamweka wapi wanangu? Hata mimi nimechoka hapa ndugu yangu. Mimi nimechoka kabisa. Tumweka tu au tumweke wanangu. Atajua mwenyewe. Amuka atajua mwenyewe. Wote habari, mimi naondoka. Kama wangu tajua mwenyewe.
Halafu usimwache Ngoka, Ngoka analia kwenye besi. Mbona Halafa unamklikletezi? Halafa anakupenda sana Ngoka. Na kwa nini wewe unajifanya unamkataa kataa? Kwanza una nini sasa? Yaani una nini haswa cha ajabu mpaka unamfanya Ngoka anateseka vile? Eh? Yaani kwa uzuri gani haswa? Leo nakuchamba.
Eti mimi tena kama dem, mimi nakwambia ukweli. Iwe mwanzo na mwisho. We kama unamkataa Ngoka labda useme tu kama unamkataa. Na kwanza wewe unachomkatalia nini? Ngoka uje ni msamboi. Ni maisha tu, ndio maana ukimwangalia hivi kwa mbali unaweza ukasema nyani au nani, lakini yule ni mzuri. Alafu usinionyeshe kidole nini?
Hebu kwanza nyamaza. Wewe, huyo Ngoka amekutuma? Eh?
Mimi kama rafiki yangu sina.
Ngoka amekutuma na kuuliza. Sasa nikwambie kitu. Kama amekutuma naomba ukamwambie simtaki hata kumuona huyo Ngoka. Na kwanza simpendi. Upo? Tena simpendi.
Jamani, bahati unaipoteza Arafa shoga yangu, eti shoga yangu, Arafa unaipoteza bahati. Ngoka ana hela Ngoka. Ngoka kosa lake ni nini kukupenda wewe? Arafa, jitetee na uzuri wako. Sasa hivi hamna wanaume wanaoa Arafa. Kajitolea Ngoka ni yake, hakuoa nani yako kuchezea chezea Arafa.
Hebu kelele bwana, unanipiga kelele mimi hapa.
Nimekelele.
Ala, awe mzuri, awe nsamboi, awe ana hela, mimi simtaki, sawa?
Eh? Kwa hiyo mimi nikampe jibu gani?
Ukamwambia hivi, Arafa akasema hataki hata kukuona. Upo?
Hataki kukuona yeye ndo hataki kukuona au yeye hataki kukuona.
Yaani mimi sitaki kumuona huyo Ngoka huyo. Mimi sitaki kumuona.
Wewe ndo Mungu, wewe ndo mamake, wewe ndo umenileta duniani. Tena usinipige kisi. Alafu usinipige kisi. Mimi sio Ngoka unaomchezea, mimi sikutaki. Sasa kwa nini unanikisi?
Ndio, mwanaume mzima ovyo.
Ah.
Jaribu kama mwanaume kweli uniguse. Hebu jaribu.
Jaribu ni mpakani, jaribu ni mpakani, kijiji kiko Rufiji.
Hebu nipige uone.
Naona hapo kiroho hatuko na wewe, ila kimwili uko tuko na wewe hapa, unaona.
Shikaji wangu ni kwa mbali sana.
Da, pole sana.
Asante sana.
Sasa me bwana Ngoka, we rafiki yangu muda mrefu, na mateso yako wewe Ngoka sio kama mimi hayaniumi. Yananiuma sana, lakini kuna kitu mimi nimekionelea hivi na wazo kimoja kama amelizingi fulani, yani kama wazo fulani vile. Kwa nini tusimtafute yule nani yule nani bwana Lalimondi? Lalimondi hata kwenye kuimba yuko vizuri yule baba. Akatunga kanyimbo kazuri kinachohusu maaba ya bwana Ngoka na nani na Arafa. Umeona Ngoka na Arafa. Kwa kile kijimbo kimuimbia unashangaa mwenye anakufuata kwako.
Sikiza bosi. Mimi kuna kitu nakifikiria kipo kichwani afu ndo ninachotaka kukifanyia kazi.
Kitu gani?
Mimi nataka tumuue Arafa.
Ha! Kwa hiyo tumuue kwa njia ya shortcut?
Sio hivyo unaofikiria.
Kumbe
Yule tumuendee kwa mganga.
Kumbe kwa mganga, kwa sangoma. Sasa hilo swali hilo amelizingi sana. Sasa huyo mganga wewe umempata?
Mganga yupo Zanzibar hapo. Shilingi 10,000 tu. Ananiulia mtu.
Sasa mganga kutoka hapa mpaka uende upande meli ukutane na nini ya na mawimbi mpaka ufike Zanzibar urudi huku unaweza kukuta umetumia gharama 50,000. Kwa nini umuue mtu kifo cha 50,000?
Sasa wewe mwingine yupo Mvogogo Pugwa.
Mvogogo.
Nikimpelekea tende tu hata mbili. Anidondoshea mviji.
Hilo gwiji. Tende tu mtu unamtoa hilo gwiji hilo. Sasa nikwambie kitu. Sasa mimi kuna mganga wangu. Huyo yuko vizuri huyo baba. Yuko vizuri sana, sikutegemea kwenye maisha. Huyo mganga yani mtu kumgeuza koroboi kwake kawaida, huyo kumgeuza mtu ndubwi. Alimgeuza mtu ndubwi, huwezi amini. Alikuwa yani juzi kati tena kuna mtu ameiba deki alichogeuzwa. Kageuzwa kibiriti.
Huyo mkali.
Huyo sio mtu mzuri. Kwa hiyo mimi na cha kufanya kama itawezekana sasa yule tumwendee.
Sasa tunafanya tutaenda lini?
Hapa cha kufanya kesho asubuhi na mapema. Mguu wako mguu wangu, twende. Yaani yule jamaa yule, yani kumrudisha hivi mpenzi eti aliopotea tu, aliorubuniwa. Yule kawaida kumrudisha. Si umenielewa?
Sasa
Watu wakubwa wanaenda hapo, sio mtu mzuri huyo.
Kwa hiyo asubuhi.
Asubuhi sana tunaenda pale. Tutamuelezea yeye mwenyewe kwanza huko kashajua kila kitu. Yule Arafa ni wa kwako. Yule unamweka hapa. Hatusumbue mtoto mdogo yule kabisa yule. Anajua nini mapenzi yule? Kiuno kimemkauka sijui hata kwenye kukatika anaweza. Samahani maana nitaonekana kuponda wewe.
Sasa huko ulipofika huko. Sasa sikiza mshikaji wangu. Mimi nikuambie kitu kimoja. Mimi Arafa kweli nampenda.
Sana mimi najua unavyoteseka.
Na moyo unaniuma.
Sana.
Unaelewa? Same time mimi mpaka kwenda kukata gogo siendi.
Sana.
Yaani sina cha kwenda kukatia kule gogo. Umeelewa?
Yaani choo kikubwa kina scratch.
Ehe, sasa mimi nataka kuambia kitu kimoja. Umeelewa? Kesho asubuhi na mapema tutoke twende kwa mtaalamu.
Basi sawa, kabla kukua kwanza hajakunya.
Ehe.
Haina shida. Haina shida.
Sasa tukienda hapo kwa mtaalamu tumrudishe, na mimi akirudi yule sherehe yake nakupa shilingi 2000 tu mwanangu.
Ah, siku hiyo ubanda watanikomaje?
Umeelewa?
Watanikoma kweli ubanda, si 2000?
Sasa tumeelewana?
Basi nitashukuru.
Kesho asubuhi mapema sana.
Kesho mapema sana. Kama kawaida. Sana. Kama mtu fulani pale Melizingi.
Umetoka amazing.
Ah, kama nimetoka Sadiki.
Una maepsi?
Hapo kidogo hapo chini. Kisima chenye kirefu bwana hiki.
Hatari. Maji yenyewe yapo kweli?
Yako mbali hayo.
Hatari.
Si marefu, angalia limezidi hadi urefu. Ufupi wote au shoga? Sasa hivi siku ile tulivyoenda kwa Arafa kumshauri, unakumbuka majibu aliyotujibu?
Nakumbuka.
Una support vipi mwenzangu?
Ah, yule mambo yake ya ajabu sana. Hataki hata kusikia swala la kuolewa. Sio hata kwa nini yule.
Shoga yangu, yule nunda. Unafikiri? Yule nunda kabisa nakwambia.
Kashazoea kukaa vile vile anavyojiona basi anajiona sawa tu, hataki ndoa hata. Yeye anachokijua.
Yaani ushauri wote tunamwambia hata haelewi chochote.
Yeye kashaamua hataki ndoa basi tuachane naye, atajua mwenyewe.
Lakini sisi tuachane naye. Ya kwake ni ya kwake, ya kwetu ni ya kwetu. Sisi tuko kwenye ndoa zetu shogangu.
Ndio.
Tuvumilie ya kwetu, kubonda tubondo sisi. Na sisi nisaidiane na wewe.
Ya bwana Yesu ungechoka tu.
Kijiji kizima kinamfahamu Ngoka. Lakini kafa kaoza kwa Arafa shogangu. Lakini Arafa mwenyewe haambiliki.
Mwanamke mwenyewe. Mwanamke mwenyewe ndo nini? Mashauzi hataki kuolewa bado.
Nikusaidie, naona wewe.
Na ufupi huu kisema chenyewe kirefu. Sana naye shoga yangu.
Mwenzangu. Ya kwetu wenyewe yanatushinda. Tufuatilie ya mwenzetu. Nitwishe basi. Shogangu. Mwenzako. Fuateni na ya Arafa.